Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, mambo inazidi kuchemuka huko kwa Kanyari guys. Kanyari guys anaendelea kurelease video baada ya nyingine akiwa anacheza na watoto wake. Unaona, anajaribu kuprovia huyo Hiram Gitau ambaye ni the current husband mwenye alikuwa ameoa Betty Bayo ya kwamba yeye anataka watoto wake na najua kuwalea, kwa hivyo mtu hawezi mlelea watoto akiwa uhai. So anajaribu kuprove hayo kwa kupost mavideo. Lakini guys, wacha nikuambie, kati ya hizo video kuna hii video yenye na ambayo ameweza kupost video ambayo imeleta shida mpaka akaidelete. Guys, Kanyari guys ameweza kuchukua mtoto wake msichana guys, amemkumbatia namna hii from behind, amemwekelea mkono kwa matiti na pia vile vile makalio ya mtoto imelalia kitu yake, ladies and gentlemen, ina yani matako yake ina feel kitu ya baba yake guys. Hiyo video haijaland vizuri kwa watu wenye wameokoka. Na unajua Betty Bayo guys alikuwa ameokoka, ni mama mcha Mungu.
In my family, like having a boyfriend is not like a big deal. It's not like a big deal at my age because just trying new stuff and
But don't lie about boyfriend. At your age, in my house, it's a no.
I'm not lying.
Who gave you permission?
Dad,
At what age?
you said it's okay.
It's okay at what age?
See, like at 10 or something.
I'll smash his face.
Marafiki zake ladies and gentlemen, wakina Shiro wa GP, ladies and gentlemen, wameshtuka sana kuona vile Kanyari anafanyia mtoto wake msichana. Kanyari si ataharibu huyu mtoto. Huyu mtoto guys si atafika mahali guys atakufa kama vile sister ya Kanyari Starlet Wahu alikufa guys. Starlet Wahu aliishi kufanyiwa hivi na baadaye guys alikufa, na walipokufa Kanyari akasema ni yeye ndiye alisababisha sister yake akufe kwa sababu alimuonyeshanga ya kwamba mwanaume ni wallet. Sasa sister yake alikuwa kazi tu ni kulala na wanaume wampatie pesa, mpaka ikafika mahali alikula pesa za mbaya. Huyo mbaya akakomboanga assassin kwa jina Matara, akajifanya anataka kumnunua. Wakaenda wakakutana, wakakunywa pombe, wakaenda wakachukua Airbnb, wakaenda wakakulana, na kisha baadaye akamuua. Ladies and gentlemen,
Kwa hivyo alikufa Thursday saa 10, Thursday saa 10, Friday tukatayarisha kila kitu. Saturday saa 2 tulimzika tukiwa watu 20 peke yake. Na hiyo mazishi ikaisha, maana hatukutaka aibu, hata hatukutaka mchango. Hata wale walikuwa wananitumia mchango nilikuwa na reverse. Nilisema mimi sitaki kuchangiwa juu ya sister yangu, nitatoa pesa zote na nitasimamia mambo yote ya mazishi. Sasa yule mwanaume alimuua, yuko jela huko. Leo nimeona kwa gazeti na kwa TV wamejitokeza wasichana wengine 10.
Kanyari sababu ya aibu alizika dada yake kama umbwa. Imagine mazishi ya Starlet Wahu, my friend, ilikuwa attended na familia peke yake, hakuna mtu wa nje aliattend, na inasemekana hata wenye walikuwa kwa hiyo mazishi ya Starlet Wahu hakuna mtu mwenye alikubaliwa kukuwa na simu ama kurecord anything kwa hiyo matanga. Mpaka wa leo hatujawahi ona picha za matanga ama za mazishi ya huyo Starlet Wahu. Nauliza guys, nauliza huyu mwanaume kwa kweli hatukatai, yeye ndio baba ya watoto wa Betty Bayo, lakini guys, ukiangalia the way anajipiga kifua akisema ya kwamba ati Betty Bayo alikuwa bibi yake, ni uongo, ni uongo ladies and gentlemen. Mimi nimeona interview ya Betty Bayo na Kikuyu anaeleza vile walipatananga na huyo Kanyari. Betty Bayo mwaka wa 2009 aliweza kurelease wimbo yake ya kwanza ya 11th Hour. Unaona, na wakati alirelease hiyo wimbo ilienda viral mpaka huyo mwanamke akawa anaalikwa kwa makanisa za Nairobi, ladies and gentlemen, ana perform na analipwa. Ikawa kuna siku alienda kwa kanisa ya Pastor Kanyari ama ya huyo Prophet Kanyari akaperform, na huyo Kanyari akapendezwa na stori zake, akachukua namba zake, wakapanga wakutane hata siku moja ambaie lunch, na wakakutananga on Monday, akambaia lunch, wakapiga story sana.
Na wakati huo ndio sasa Kanyari aliweza kuambiwa kuhusu depression yenye huyo msichana alikuwa na go through. Alikuwa na boyfriend mwenye alikuwa anafaa kuenda kumlipia mahari in the coming one month, lakini huyo mwanaume akawa ame withdraw na huyu msichana bado hajaambia wazazi. Sasa anashindwa itakuwa aje. Kanyari akajifanya, so wache mimi basi nijifanye yeye, nikuje nilipe hiyo mahari nini nini. So akaenda na akalipa anga, akapanda Githege, hata si mahari, alienda akajitambulisha na baadaye wakakuja wakapanda Githege. Imagine. Na walipotoka pale wakakuja Nairobi wakaanza kukulana, Kanyari akiwa prophet, huyo msichana akaanza kukuliwa bila condom mpaka akapewa mimba. Wameishi kukulananga tu hivyo, wameishi kukulananga hivyo mpaka wakazaa watoto wawili. Huyo mwanaume tu Pastor Kanyari akiwa tu prophet, akiwa tu hataki kumuoa, hajawahi mfanyia harusi. Ladies and gentlemen, huyo ni mtu mwenye prophet mgani mwenye hajaoa, hataki kuoa, analala tu na mtoto wa watu bila kumfanyia wedding, anaogopa kumuoa juu anajua akimuoa anaweza muua baki na mali zake. Ladies and gentlemen, kwa sababu Prophet Kanyari mama yake kwa jina Lucy alikuwa ametengenezanga pesa mingi sana. Wakati ule alikuwa anajifanya pia prophetess nyakati zake, wakati alikuwa anatibu ukimwi, na ilipogundulika ya kwamba watu wote wenye anaombea anawakula pesa na baadaye wanaenda wanakufa, watumii madawa za ARVs, wanaenda wanakufa, wanazikwa. Serikali ikashika huyu mwanamke katupa ndani, ndio baadaye alikujanga akatoka. Sasa huyu mwanamke guys akakuwa grounded, hakuna kuhubiri. Sasa yeye ndio alikuwa na coach kijana yake, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sasa yeye ahubiri, lakini anaambia kijana yake fanya hivi, fanya hivi. Kijana yake guys ni kurecruit wanawake wengi, kuwaweka kwa nyumba, kulala na wao, wanatoka wanafanya kazi, wanakuja wanalalana. Akachukua pia huyu msichana Betty Bayo akaenda akamweka huko ndani tena. Imagine hiyo story ya Pastor Kanyari guys, wacha nikuambie ni mzito sana, ni mzito, ni story ambayo hata siwezi nikawaelezea sasa hivi muelewe. That's why nawaambia huyu prophet ni mkora.
How?
You do a head massage like this.
Yeah, idadi unaniweka nyege.
Stop it.
Unajua like ukishikwa hivi vizuri.
Nyinyi wasichana wang'ang'anizi kwa Kanyari, ni kama Kanyari anawaoa by force. Hebu jueni kudifferentiate event. Hapa si kwa kanisa na si event ya Kanyari. Hapa ni mtu amepoteza mama, Kanyari amepoteza mama ya watoto wake, na it does not have anything to do with you. Kama Nyawira wa Kamotho, uko na tabia mbaya sana. Nimeona umeamushwa two different occasion, unaenda kukaa beside Kanyari as if wewe ni family member. Kanyari amekaa kwa mali ya kuview mwili mbele pale, na wewe unaenda unakaa chini unaamushwa. In a different event unaenda unakaa tena kando na Kanyari unaamushwa. Hii si ile mchezo mnafanyanga huko kwa kanisa na upuzi. Hii si upuzi, na ndio maana hata Betty alisema sitaki hata yeye huyo Kanyari ajue. Niliona Kawira naye mjinga mwingine anapost jana ati Kanyari told me you are in ICU. Betty amekufa, alikuwa hataki vitu zake zikiwa kwa public, ndio sasa tukuone vile uko relevant. Ni kama mnashindania nani Kanyari anajua sana, nani anapenda sana, nani anaambia vitu zake sana. Unakuja unaandika kwa post ati Kanyari told me you are in ICU this morning. Are you a doctor? Wewe hata ukiambiwa hiyo ugonjwa na Kimeru unaweza ukaelewa. Huh? Why is it that you lack manners this much? Why is it that you show your desperation in public this much? Hamwezi kuwa na heshima? Hamwezi jipenda? Hamwezi mkajiheshimu? Like seriously? This is serious business. Iko na watu very serious, very senior people wenye wamekuwa wakipanga hizo mazishi, and then kwa ujinga yako, upuzi wako, unataka kujionyesha how relevant to watu. Kanyari. Nyinyi ni wajinga sana wasichana. Na ndio maana hata kama mlisema Kanyari hakuambiwa, hata ni vizuri hakuambiwa. Hii maneno saa hii hakuna mtu angekuwa anajua. Hakuna mtu angekuwa anajua. Hamuna heshima kabisa. Mumejikosea heshima. Kanyari, na wewe una mourn your ex-wife. This is not your wife. And this is not your own event. Hapa ni mtu amepoteza bibi yake. Hii ni event inabebwa na bwana ya Betty, si wewe. Wewe ni baba ya watoto, unafaa kukaa chini unapewa direction. Hizi message, oh, nimeambiwa pole na nani, nimeambiwa pole na nani. Tunakuheshimu kwa hiyo yote. Lakini this is not your event. You are not the one who have lost the wife. The husband has lost the wife, na yeye ndiye ana coordinate mazishi ya bibi yake. Toa hizo matakataka zako za wale wao wasichana na matakataka zao za kanisa kwa event, kwa mazishi ya Betty. It's so shameful, by the way.
We respect you as the father, lakini hawa watu wako wafuge mahali mnafanyanga mchezo, mtafanya mchezo huko when everything else is done, because this is shameful. Hayo tu kwa sasa.
Na huyu prophet kama angekuwa kwa kweli anapenda Betty Bayo, wakati ile scandal ya 310 ilitokeanga, hawakuwa hata wanaishi na yeye pamoja, kila mtu alikuwa anaishi kivyake, hata walikuwa wamekosananga kwa miezi 5. Hata Betty Bayo hakuwa amewahi onana na huyo Kanyari. By the time anaanikwa na Jicho Pevu Muhammad Ali. Unaona? Sasa hiyo kitu ilikuwa inalipukanga kama hawako pamoja. Lakini saa hii Kanyari kila mahali anasikika akisema ya kwamba ati wakati scandal ya 310 ilitokea bibi yangu alinitoroka. Ulioa bibi yako lini? Where is the wedding pictures zikionyesha mlioana? Hakuna. Guys, niwaulize. Ni pastor mgani huyu mwenye na ambaye hajawahi onyesha picha za bibi yake wakiwa pamoja? Do you know ni abomination guys kwa pastor kuweza kulala na wanawake huko nje na ni prophet? Do you know? Hata mtu yoyote kujiita pastor na hajaoa, hakunanga kitu kama hiyo. Wale washirika wenye mko hapa mmeokoka, mnaweza confirm. Kuna mtu anaweza fanywa pastor bila bibi? Hakuna. Lazima kwanza ufanye harusi, uoe, upewe marriage certificate before sasa uweze kupewa barua ya kukuwa pastor. Manake huwezi kuwa pastor wakati wewe haujaoa, haikubaliki. Utafungisha aje watu ndoa? Utaadvise aje watu na ili hali wewe mwenyewe hauna bibi? Mimi nashindwa wale washirika wanaenda kwa hiyo kanisa ya huyu Prophet Kanyari kama wanakuanga na akili timamu. Hao watu wanaenda kwa kanisa ya huyo mzee, sijui kama wanakuanga na akili timamu. Wewe ushawahi ona wapi kanisa ni kanisa na pia vile vile ni hoteli guys, majiko ziko kila mahali, watu wanachoma nyama, eh? Imefanywa kukua kibanda, mboga zinaletwa pale, mahindi nini, yani zile vitu zinafanyika kwa hiyo kanisa guys, mara chai zinapikwa pale, moshi imejaa kwa kanisa kila mahali, na ni mahali patakatifu. Mshawahi sikia wapi? Hata kama anasaidia, this is very wrong. This is very wrong guys. So guys, wakati Kanyari alitendeanga huyu mwanamke unyama na huyu mwanamke Betty Bayo akaambia Kanyari, tumeishi na wewe sana na hujanioa. Ulienda tu kupanda githegee hapo nje ya nyumba yetu, ukasema utarudi na hujawahi rudi, na miaka zinaenda. Sasa hivi niko na watoto wawili na wewe, unanioa ama unioi? Kanyari akamwambia mimi siwezi nikakuoa mimi. Akamwambia wewe mwanamke umekonda, wewe tumepelekana na wewe wapi? Hata hauna makalio. Imagine. Sasa huyu mwanamke sasa akaamua ku call off relationship na akaamua sasa kutafuta mtu, na alipopata huyu Hiram, ladies and gentlemen, huyu Hiram Gitau alikuja kama baraka. Ni mtu tu alipiga simu wrong number, akaongea na yeye. Kwa bahati nzuri wakiwa wanaongea, akapiga tena siku moja, akasikia mtoto anaitana pale, "Mom, nataka baiskeli, nataka baiskeli." Akamuuliza mbona mtoto anataka baiskeli na umnunulie? Akasema huyu mtoto anasumbua kwa sababu anataka baiskeli na mimi sina pesa. Akamwambia baiskeli, hebu niongee naye. Wakaongea wakakuwa mabeshte na akanunulianga mtoto baiskeli. Since that day alikuwa anapiga akiongea na huyu mtoto, akakuwa friends mpaka siku moja akawaalika lunch tao, akawaenda akawanunulia lunch nini nini. And from that day the rest is history. Sasa imagine alikujanga kaoa sasa huyu mwanamke. Chenye huyo mzee Kanyari alikuwa amepelekanga huko kwa huyo gezegenya alikuwa amepanda hapo nje ya kina nyumba ya kina Betty Bayo, aliambiwa wangu akuje kuingoa. Badala mwanaume a insist aseme hapana, yeye alikuja tu na akaichomoa na akaenda. Na huyu mwanaume naye akapeleka mahali na akaoa Betty Bayo. Baada ya kumuoa akaadapt hao watoto. Sasa hao watoto wamewapatia majina zake, unaona? Lakini si kama mnanipata ladies and gentlemen, amewapatia majina zake, lakini akakubalia Kanyari hawe kwa maisha ya watoto wake, kwa sababu ni damu yake na yeye hataki kunyang'anya mtu mtoto wake. Sasa Kanyari guys, miaka zimeenda, amezeeka. Sasa hivi ndio amerealize ya kwamba alimake mistake. Ndio sasa akaanza kuona kumbe watoto ni wazuri nini nini. Guys, kuna wimbo inaimbanga inasema, Ndongethura ni wanasemanga ona waigua ararira aigua ni uramotiga araigua uramute ate tondu ari na mwana etiga kumute muikie muikaranie uwi wahota kwerehera munyaka mucii aingi mahikanagia megathirange uwi na mĩciĩ yao ĩtũrago mbugĩrĩri eh? Ati ndũgĩthura ng'ombe na wende. Yani guys, let me tell you, huwezi ukaoa mwanamke na ukatae mtoto wake. Hauwezi ukapenda ng'ombe na ukatae na ndama yake. So huyu mwanaume alipenda hao watoto ni kama watoto wake. So hata kama anachambwa inasemekana ya kwamba ati anataka kukatalia watoto. Unajua guys, Amerika, sheria ya Amerika ni tofauti na ya Kenya. Hao watoto wako na passport za Amerika, ni wako na nationality ya Amerika. Unanipata? So wakati wako na nationality ya Amerika, huko kwa system ya government ya huko, watoto wanajulikana baba yao ni huyu Hiram Gitau. Hawajui Pastor Kanyari. Kenya tu ndio Kanyari watoto wanajua ni baba yao, na watoto hawana shida na hiyo. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Na pia huyu Hiram akioa mama yake hakujua siku moja mama yake atakufa. So sasa hivi watu wanasema Hiram achukue watoto aende awalee kwa sababu ya tabia mbaya za Kanyari, ataharibu hao watoto. Hao watoto wataanza kushikishwa mamimba wakiwa wadogo. Hao watoto wataanza kudate wakiwa wadogo sababu ya zile vitu zenye Pastor Kanyari anafanyanga na hao wakina Kawira na Wawira kwa kanisa yake. Kukaa na watu wenda wazimu, watu walevi, watu wanakulana kulana ovyo ovyo. Guys, watoto wataharibika. Watoto wataharibika. Kidogo Pastor Kanyari ameingia kwa TikTok, ameanza kutukanana, ameanza kuongea sijui aje. Watoto wanaona na hizo video watu wanarekodi wakipost kwa mtandao. Watoto watagrow aje na baba kama huyo? Hakuna vile watoto watagrow na baba kama huyo. Huyo baba yes ni baba ya watoto kweli, anafaa kupewa watoto wake alee, lakini guys, hao watoto ingekuwa vizuri kama hawangelelewa na Kanyari, kwa sababu Kanyari hajui kupenda ni nini. Hakuwahi penda mama yake, aliishi kulala na mama yake kama hajamuoa. So that man ndani yake yeye anajua tu kutengenezanga pesa. Anaendanga akiambia watu ya kwamba usiwahi penda mwanaume mwenye hana pesa. Sasa hizo ni tabia gani atafundisha watoto wake? Surely atafundisha watoto wake tabia gani?
Nyinyi watu mna date Kanyari, mtalia kama ambulance. Ambulance itatubeba. Mimi nilikuwa nadhani vile ako na wasichana right left center ni clout, but after I watched interview ya Betty akisema venye Kanyari alikuwa analeta wasichana kwa nyumba, ameoa Betty lakini analeta different women in their matrimonial house, in their matrimonial bedroom. Tuseme Kanyari ni mgonjwa, au wasichana wanakuja kumpamba, kummasaji, kulia, wanakuja wanalia, wanamuomboleza. Like ni mtu akutaka attention, ni narcissist, ni mtu mwenye ana drive wakati anapraisiwa. That is him. Nimesema tu niwaambie kwa sababu vile mnatukongea kifua ati oh I love him, Nyawira, Kawira na wengine. I am hoping that you are able to see and to hear. Unajua kuna watu wako na pesa, money is not their problem, so they can give you as much money,
Drama after drama. Akishwali mamangu. Nataka kulia? Eh? Usilie oye.
Si ulisema huwezi nioa, haina shida.
Akinyawira. Yeah.
but they don't care about your feelings. And these people ni watu wenye wanapenda kusifiwa sana, na ataleta wasichana 100, mtapigana, mtaumana masikio na yeye ajali. So if you're there na you have not watched that video, go and watch it. Go and watch it. Mateso yenye Betty alipitia kwa mikono ya huyo kijana. Hata sahii akilia hapa hivi, mambo yenye alimpitishia si kidogo. Hayo tu kwa sasa.
Ukiangalia the way mama ya Kanyari alikuwa na treat Betty Bayo wakati walikuwanga pamoja, Zile maneno alimwambianga guys, for those people wenye mmewatch hiyo interview yake na munanisikiliza, you know what I'm talking about. For those people who don't understand Kikuyu, Betty Bayo alikuwa anafanyanga interviews zake na Kikuyu. Mpaka kuna wakati huyu mwanaume huko Kayole Kona aliingianga nini Omoina nyuma akiwa na drive Mercedes akiwa amebeba Betty Bayo hapo kwa gari. Imagine watu wenye walikuwa hapo nje wakashangaa, huyu ni mwanamke mgani amebeba kwa hii gari? Ama hawa ni wale wanawake wenye uanga wanaekea wanaume madawa na wanyang'anya mabwana za watu. Wakawa wanataka kupiga huyo msichana. Kanyari anaulizwa na watu, na huyu mwanamke mwenye mabeba ni nani? Anasema yeye hamjui. Guys, na ni mama ya mtoto wake. Huyu ndio mwanaume na ambaye anaenda akiambia watu ya kwamba kama Betty Bayo hangenipenda hangenizalisha. My friend, let me tell you, Betty Bayo wakati huo huyu mwanaume alimdanganya. Betty Bayo hakujua ya kwamba huyu mwanaume ni kitombi, hakuwa anajua intention yake ni gani. Ni kama tu mimi sasa ni approach tu msichana mwenye ameokoka. Na pia mimi nimeokoka, niamue ni aje, situpendane tu. Huyu msichana atanipenda, yes. Lakini makosa yenye Betty Bayo alifanya ni hakuwa anataka kuolewa na harusi. Kwa nini? Kwa sababu mama yake aliolewa na harusi na aliteswa sana na baba yake. Sasa yeye ako na ile, alikuanga na ile trauma vile mama yake alifanywa, yeye hataki kufanywa hivyo. So yeye alikuwa anataka kuwa kwa relationship bila harusi, na akajipata anazalishwa watoto na mwanaume mwenye pia alikuwa anatakanga mwanamke mjinga kama yeye. Unaona, sasa wajinga wawili wakapatana. Ladies and gentlemen, by the time huyo msichana anakuja kufunguka macho, it is too late. Damage yashafanyiwa, mayai zake zimetumiwa vibaya. Huwezi nyonga watoto, huwezi wafanyia nini. Mwanaume mwenyewe guys, inasemekana guys, alipata Betty Bayo akiwa mjinga yule wa mwisho. Betty Bayo alikuwa anaenda ana perform, analipwa, anaenda Amerika, anapata pesa, akikuja Kenya anapatia huyo Kanyari, sio bwana yake, hajamuoa, anampatia ati hizo pesa afanyie maendeleo, ati wajenge kwao. Ladies and gentlemen, Kanyari akaona huyu ni mjinga, huyu nitamtumia. So Kanyari wanga na regret sana Betty Bayo kumwacha kwa sababu alioa Betty, ama alichukuanga Betty Bayo kamweka kwa mwili ndio ili aweze kutumia huyo msichana. Naye bahati mzuri huyo msichana naye akagutuka mapema na akatoroka. Zile pesa zenye alikuwa nazo akaenda akatengenezea mama yake nyumba, akauza ile gari yenye alikuwa nayo wakati huo 2013 alikuwa na Nissan X-Trail. Guys, unajua wakati huo Nissan X-Trail ilikuwa nini? 2013 unajua Nissan X-Trail ilikuwa na nini? Akaenda akaiuza hiyo gari. Mjengo ya mama yake yenye alikuwa amemwanzishia akaenda akaimalizia. Na akasema sasa nataka nianze from the beginning. Unaona? Na akaenda akaambia huyo mwanaume, sasa unanioa ama unioi? Mwanaume akasema mimi sikuoi, nakuoa tunapelekana na wewe wapi? Mwanamke kama wewe nani anaweza kuwa na wewe? Mifupa tupu. Sasa mwanamke akaamua ni sawa basi, hata mimi niishi maisha yangu. Akalea watoto wake. Hata hiyo mimba yenye unaona ya pili, my friend, alizaa huyo mtoto wa pili na mashida guys. Alizaa huyo mtoto na mashida. Ni vile tu siwezi nikaanza kuongea maneno mengi hapa. Chenye tu kimenileta hapa ni kwa sababu ya kwamba Kanyari ni sawa kama tunataka hao watoto waishi waharibike na baadaye hata wanaweza endapo kukufa kama sister ya Kanyari vile alikufa, kwa sababu alilelewa kwa mazingira mabaya. Mama yake pamoja na Kanyari, those people ni watapeli. Unaona, hawa watoto watafika mahali sasa wataiga hiyo tabia ya kutapeli watu. Unaona? Lakini kama hawa watoto wangelelewa kwa misingi ya nje, wangewachwa walelewe na mabeshte wa Betty Bayo. Betty Bayo wako na mabeshte wazuri sana wenye wanalea watoto wao vizuri. Hawa watoto wangelelewa huko nje, wangekuwa sawa sana. Wangekuwa wanaenda tu kutembelea baba yao alafu wanarudi. Ingekuwa poa. Lakini Kanyari kutaka kusema ati apewe watoto wake, that is very wrong. Na hawa watoto najua haliwazaa kwa njia yenye sio halali. Na bibi yake amekufa kama hawaja solve. Ni uchungu sana, ni uchungu sana. Alafu unaenda kwa mtandao ukidanganya watu. But anyway, thank you so much guys for listening. For those people ambao mmeweza kuona vile hali ilivyo guys, inasemekana Betty Bayo anazikwa on Wednesday tarehe 19 Na atazikwa huko nyumbani kwao Kamiti Kona huko Kiambu. Ladies and gentlemen, huko ndio mahali atazikwa, na tumeweza kuona Uhuru Kenyatta ameweza kudonate 1 million, ameweza kutuma Kanze Dena yule mwenye alikuwa msemaji wake wakati alikuwa president, hadi wa leo hawajawahi wachana. Imagine Kanze Dena wakati Uhuru Kenyatta aliwacha kazi ya upresident, aliendanga naye hadi kwake na akamwandika kwa ofisi yake. Ile mshahara alikuwa analipwa akiwa bado kwa serikali ndio bado analipwa hadi wa leo. So you can imagine baraka za Mungu, ladies and gentlemen. Baraka za Mungu huwa zinakuja namna hiyo, ladies and gentlemen. So guys, sisi tunapongojea tuone vile ambavyo hii familia ama vile Kanyari ana behave, na pia vile vile tuone vile ambavyo pia wanawake wenye wamemzingira wana behave, sisi tutazidi tu kuwaletea tu update day and night. But thank you so much guys for reaching me to 100,000 guys. Haijakuwa rahisi, mimi nashukuru sana guys, haijakuwa rahisi reaching to 100,000 subscribers, haijakuwa rahisi. Mimi mwenyewe hata siamini. Hii umbea tu guys, my friend, hii umbea tu guys, yani mkaamua tu yani msubscribe. Na wale watu wenye mnaniona kwa mara ya kwanza na mna subscribe, thank you so much. Mungu azidi kuwabariki. Leo sijui ningekuwa wapi bila nyinyi. Unaona, you believed in me. Umbea tutazidi kuwaletea. Wacha tuone kama tutafika 200,000 au vipi guys. Thank you so much guys. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Kabisa. Bwana ya wenyewe mkule pesa kabisa. Mkule pesa bibi ya wenyewe. Hey, bwana ya wenyewe amekuja amekukatia. Kula yeye pesa kabisa, akiisha atarudi kwake. Hata uko na mimba, mwambie umepata mimba, uko na mimba. Mwambie umeshika mimba. Ikaakaa mwambie imetoka. Aikuuliza mbona sijaona ikitoka, mwambie imetokea uko ushago. Na inataka 80,000. Mkule pesa kabisa. Bwana ya wenyewe mkule pesa kabisa. Mkule pesa, atasema hako kasichana kalinikula nikaisha. Kumumunya. Mumunya kabisa. Bila huruma. Bwana ya wenyewe chukua pesa yake yote, usimhurumie. Bwana ya wenyewe kula pesa yake kabisa. Kula. Na akikuita unaenda na marafiki. Akikuita enda na marafiki. Maana hiyo ni gari ya polisi. Hiyo ni gari ya polisi. Gari ya polisi inataka kutumiwa vibaya. Maana hiyo gari usipoitumia vibaya shida yako. Wewe tumia hiyo gari kabisa mpaka ianze kulia mashokobshoba. Tumia gari mpaka ianze kulia mashokobshoba. Mashoko ianze kutoa masauti ya shock. Usishwe na mtu. Watu wanasema eti PASTOR KANYARI, ati PASTOR KANYARI, eti wewe mapasta si kama wewe. Aje, mnataka niwe aje? Ninyenyekee, nivae suti. Nikae hapo ninasaidiwa na sadaka mimi. Ama naomba omba. No. Ati kanisa ya Kanyari itaisha. Hiyo kiwanja ya kanisa ni mimi ni kununua, nimenunua 100 million. John 7:8, nitafutie hiyo kitabu John 7:8. Kuna mtu ameandikia kitabu, Manzi wa Makueni ameandika Yohana 7:8. Mungu akubariki sana Manzi wa Makueni, ameniandikia neno. Mwanaume akikusumbua ama mwanamke mpandishe nduthi. Nimeshakwambia hiyo. Mpandishe nduthi, usibishane naye, mpandishe nduthi moja kwa moja mpaka Thindigua arudi kwao. Kubali arudi kwao. Anataka kuwa advice. Wacha niwaulize swali. Mtu anaweza kuwa advice aje na hana pesa? Eti pastor, unajua huyu ni mzee kukuliko. Mzee huyo hana kitu. Mzee hana kitu. How can you advise someone ambaye ako na V8 anaishi kwake na ako na mashamba na maploti na magari, alafu uite huyo mtu ng'ombe? Ah, hiyo naye nimekataa. Ah, hiyo naye nimekataa. Ah, hiyo nimekataa. Hiyo nimekataa. Hiyo naye nimekataa. How can you advise me na una pesa? Where? Where? How? You cannot advise. Where's advise mtu kuwa una pesa? Advice ni ya matajiri peke yake. Matajiri wakisema wani advice na ni wana pesa kuniliko nitawasikiza. Lakini ukiwa una pesa wewe njoo ni kuadvise my friend.